Business on.
Tukisalia kwenye hayo, viongozi wa vuguvugu la Bunge la Mwananchi wamejitokeza na kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika wito wa mazungumzo ili kuleta umoja wa taifa. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi hao wamesema ni kupitia mazungumzo ya pande zote ndipo taifa litaweza kupata suluhu ya changamoto zinazoshuhudiwa. Aidha, viongozi hao wametaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhakikisha mbunge wa Juja George Koimburi ametolewa kwa mshahara mara kwa mara hadi kesi yake ya kujiteka nyara itakapokamilika.
We must invoke the spirit of national dialogue. And therefore, Bunge la Mwananchi wholeheartedly, unapologetically, unreservedly support the national conclave that has been proposed by the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga.
If the youths are feeling aggrieved, if the youth feels they are being taxed, if the youth feels there is an issue of employment, and employment, these issues cannot be solved in the streets. And that is why we are saying this conclave that Right Honorable Raila Odinga has proposed is a brilliant idea.
Na sisi kama bunge la wananchi tunaomba parliament iweze kusimamisha Bwana George Koimburi for one year investigation ikiendelea, kwa sababu members wa bunge la wananchi tulileta petition yetu katika parliament na ombi yetu ilikuwa ni uchunguzi ifanywe.
So for this self-abduction, we want Koimburi to be an example to others who commit actions of self-abduction, self-kidnapping. We want the judiciary to act and to pass a sentence that will be a deterrent to such characters.
Waziri wa Michezo na Utamaduni Salim Mvurya amerai vijana kutoji